Tukiwa tunaelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC hapo kesho, Simba akishuka dimbani pale Azam Complex Chamazi akiwa anakaribishwa na Wanakino Boys KMC katika uwanja huo wa Azam Complex. Tuko hapa kuzungumza na Pasi Milioni kuhusiana na namna ambavyo wanavyoutazama mchezo huo, wao kama Simba, mashabiki wamejiandaje kuhakikisha kwamba wanakwenda kuisupport timu yao hapo kesho wanapokwenda kukutana na KMC, na yapi matarajio yao kwenye mchezo huo, lakini pia kukosekana kwa Chama, nini kinakwenda kuathiri kikosi cha Simba Sport. Vipi ndugu yangu?
Ebana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega yote kwa kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nipo hapa ofisini, kwa hiyo namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu.
Bana, kesho mnashuka dimbani dhidi ya KMC. Tuambie kwanza ni mchezo wa namna gani mnakwenda kukutana nao mkiwa mmetoka kupata ushindi dhidi ya Wydad?
Kwanza yote kwa yote naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimefarijika, nimefurahi. Tunakutana na KMC iliyokuwa moto. Tunakwenda kwenye uwanja wa Chamazi, uwanja rafiki kwa siku yetu sisi Simba Sports na kikosi tulichokuwa nacho. Na kwa kwanza nilichofarijika, tunaelekea kwenye Krismasi, na kama kawaida kuelekea kwenye Krismasi hapa lazima tunabadilisha slogan yetu. Naomba sana wapenzi na wanachama Simba Sports tuonekane kwa wingi Chamazi kwa ajili ya kuisupport timu yetu, kuisupport timu yetu sana sana, kumpa faraja mwalimu wetu mpya Benchikha ambaye mimi nimempa jina la Baba Orochu. Uwezo wake na nia yake kuhusu Simba Sports unaonekana, ni jambo la faraja kwetu sisi Simba Sports, na kila mwana Simba ana hamu aione timu. Kwa hiyo ni mechi itakuwa nzuri, itakuwa tafu, lakini Simba ni kubwa. Kwa hiyo nina imani kesho wachezaji wetu wanajua wana Simba tunahitaji kitu cha aina gani, na tayari tushaanza sasa hivi kupata matokeo sahihi, matokeo mazuri. Ujio wake tu kocha wetu Benchikha, nafikiri tumeona wana Simba tumeanza kupata matokeo ya goli 3 na Kagera, tumekuja na Wydad, timu yenye ubora wa hali ya juu Afrika katika viwango vya Afrika CAF wako nafasi ya pili. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa kweli hapa kilichobakia tu ni sisi mashabiki na wanachama Simba Sports tujitokeze kwa wingi, tukaisupport timu yetu, sikukuu iwe nzuri. Ndio hicho tu sana sana, naomba sana tuje kwa wingi. Matawi
Jua lilikuwa limewaka la Onana.
Wile Somba Onane Spring Machine Mkameruni yule, sababu wakina Onana wako wawili, kuna Onana original na kuna Onana ambaye haeleweki, yule wa kule Manchester.
Onana ambaye haeleweki ni nani? Onana?
Yule ndo haeleweki, lakini yule Onana wetu sisi huku anatupa faraja kwetu sisi wana Simba kwa uwezo waliokuwa nao.
Haeleweki.
Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba sana sana ni kujitokeza kwa wingi kuisupport timu yetu, na slogan yetu ibaki pale pale kwamba Simba nguvu moja.
Na hakuna mashaka kwenye lango la Ayoub Lakred akisimama mtu imara.
Na nafikiri wana Simba washamuona Ayoub Lakred, uwezo wake, uchezaji wake. Sasa hivi amefikia hatua kwa kweli ya hatari, hatua ya katika magolikipa waliobahatika kujaga Afrika Mashariki na Kati. Ukiangalia Kenya, Tanzania na Uganda na nchi zingine za pembeni pembeni yetu, kwa miaka ya karibuni ni kipa ambaye amekuja kuonyesha ubora wa hali ya juu na unaonekana kule alikotoka kaskazini kuja kwetu kuna kitu amekuja kutuonyesha Watanzania. Golikipa unatakiwa uwe ni mtu wa aina gani? Yaani kwa mara ya kwanza tangu tumeweza kufuatilia football, kipa ana save 3 kwa mara moja, 2 kwa mara moja, mwepesi, anaruka. Yaani kana kwamba mpaka mimi naendelea kumsifia, namuona kabisa kipa mwenye uwezo wa kudaka mpaka upepo, yani jinsi alivyo. Kwa hiyo mimi nazidi kufarijika, nazidi kufarijika. Ni kipa ambaye anaonyesha kwamba makipa wanatakiwa wawe na kitu gani. Ni funzo kwa makipa wengine wote wa Tanzania tuliokuwa nao kwamba kipimo tosha kiko kwa Ayoub Lakred. Ni kipa wa hali ya juu, kipa mwenye ubora wa hali ya juu. Na sana sana namshukuru sana mwekezaji wetu alichokifanya kutuletea kipa wa thamani ya hali ya juu mno mno mno. Nampongeza sana Mo, napongeza sana Mo na naendelea tena kuwapongeza na viongozi wangu kwa hicho walichokaa kukiona kwamba sasa hivi twende wapi. Walipokwenda pale ni sahihi, tuna fly wana Simba. Sasa hivi hata mpira ukija ukipigwa kona kwetu hatuna wasiwasi. Ikipigwa faulo una wasiwasi. Ndio kubwa wa Simba Sports, yani timu inatakiwa iwe vile, nyuma kuwe safi, kati safi, Mbele kuwe clear, ndio Simba Sports. Na hii yote imechagiza na ujio wa kocha wetu Benchikha.
Kukosekana kwa Chama kesho kutaathiri chochote kwenye kikosi cha Simba?
Nachotaka kitu kikubwa tu cha kuambia wana Simba wenzangu. Chama ni mchezaji ambaye alikuwepo, tulikuwa naye Simba Sports. Tumeona uchezaji wake na tumeona wachezaji wengi, tumeona uchezaji wao. Haya mengine sisi hatuwezi kuingilia. Sisi yoyote tukimwona uwanjani pale sisi tunamsupport kwa sababu tumesajili wachezaji wengi. Kwa hiyo hata yoyote asiyokuwepo sisi tunaona tumecheza mechi ngapi, Chama yuko benchi, tunapata matokeo. Ndio football ilivyo. Kwa hiyo mengine sisi hatuwezi kuingilia, si kwamba kapata adhabu kapata nini, hatuwezi kuingilia. Mengine tunawachia viongozi wetu ndio wanajua wafanyeje kaka, lakini dada. Kwa hiyo haya mengine sisi hatutaki kuyaingilia. Sisi kubwa mno ni kusupport timu yetu. Yote anayekuja sisi tunamsupport. Sababu kwa mfano ukiangalia kama timu yetu kwanza hii sana, naendelea tena kuwapongeza viongozi wangu kwa kutuletea benchi la ufundi lenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu hata ukiangalia ile bench, technical bench lenyewe ilivyotimia kwa wale mapacha watatu, Benchikha na wenzake wale aliowaleta aliokuja nao wale, kuna ule wa fitness na ule msaidizi, sababu wamekuja kugundua timu yetu ilikuwa ina mapungufu gani. Kwa walikuwa wanajua, walifikia hatua mpaka kuuliza wachezaji wanakula vyakula vya aina gani wakienda kwenye mechi. Wanakula vyakula vya aina gani. Benchikha huwezi kuamini, Baba Olochu na wenzake wakaletewa karatasi ile menu ya kujua vyakula wanavyokula. Wakaja kugundua kwamba kuna vyakula pale wanavyokula vingine vinachangia wachezaji wetu wakila baada ya muda fulani wakicheza mechi ngumu wanakuwa vinawalegeza miili. Kwa hiyo wameachana na ile programu ya vile vyakula. Benchikha kaja na ratiba yake ya vyakula. Ndio maana unaona wachezaji wetu sasa hivi wana nguvu, wana ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo wana Simba wote tuna hamu na timu yetu. Kwa hiyo mambo sijui fulani hayupo, fulani hayupo, sisi wote. Kwanza ukimwangalia Benchikha ana uwezo wa kumpanga mchezaji yoyote na akacheza kwa jinsi maelekezo anayowafundisha wachezaji wetu. Kwa hiyo mimi sana sana na mwachie Benchikha na viongozi wangu ndio wanajua Simba tunahitaji kitu cha aina gani. Yaani Simba sasa hivi sisi tunachohitaji ni matokeo. Tunahitaji matokeo. Na wachezaji wetu wote sisi wana Simba tumeona uchezaji wao. Hakuna sono, wote tumeona uchezaji wao.
Pengine kwenye dirisha hili dogo la usajili ambao lipo wazi hivi sasa, unaona sehemu gani pale mnahitaji mtu? Msimu ulioisha Saido aliingia kwenye dirisha dogo kama hivi na sasa hivi anakiwasha.
Kwa wana Simba wenyewe nafikiri wote tumeona. Vitu vingine sipendi sana kuingilia sana, kupenda sana kuingilia sana viongozi wangu. Lakini timu yangu kama Simba pale ilipo sasa hivi lazima pale tupate kiungo mkabaji wa ukweli. Kiungo mkabaji wa ukweli, wa ukweli, mwenye uwezo wa hali ya juu. Alafu tupate namba 9, yani mtu anayelijua goli. Unajua Simba tunaongoza kupata nafasi nyingi sana za kufunga. Tupate namba 9 pale ambaye kana kwamba hata kama anafumba macho anafunga goli. Unaangalia uwezo wao. Tunakukwendea. Tunakukwendea ujue kumebadilika. Timu nyingi kubwa zile Al Ahly, sijui Wydad, zote zinatufikiria Simba Sports. Kwa tunakukwendea huko ili tufanikiwe zaidi, lazima tupate watu kwa mfano tukipata nafasi tatu. Tukipata nafasi tatu basi mbili tumetumia. Tukipata nafasi nne basi tatu tumetumia. Haiwezekaniki tunapata nafasi 6, 7 mpaka 10 tunatumia 1, 2. Yaani inatakiwa tukipata nafasi tuzitendee haki, tumpate mtu mwenye uchu kweli kweli. Mtu mwenye uchu kweli kweli. Lakini hawa waliokuwepo kama watabatika kukaa vizuri na Baba Olochu Benchikha, hayo wanaweza wakayafanya pasi na shaka na yote. Na uhakika. Na hata wale wachezaji tuliokuwa nao, kama Baba Olochu akikaa nao sawa sawa, anaweza akalikava matatizo yao. Na kama Baba Olochu mwenyewe ataamua akamtafute nani afanye nayo kazi, sisi kazi yetu kubwa ni kuisupport timu yetu. Hiyo ndo kazi yetu kubwa, kuisupport. Kwa hata ile mipasi yangu mamilioni mangapi, mamilioni mangapi, itakuwa ni vitu vya kawaida, lakini sisi wengine huko kazi yetu ni kuisupport tu timu yetu.
Dozi ya KMC mnampa kwa namna atakavyokuja au atakutana nayo Chamazi pale pale?
Hai, mara nyingi mimi nikishafika uwanjani nikishaangalia kikosi ndo najua kwamba hawa tuende nayo kwa staili gani.
Aidha twende na Kolele Bolingo Motema Pasi, au twende na Pila Sapeda safisha pendezesha Dar es Salaam, au twende na Pila pilau ya mawe kachumbari ya miba pilipili ya misumari juisi ya majabetu. Tunaangalia twende na pila la aina gani, au tunaweza kwenda labda na pila la watu njata njata, au tukaenda na zuku muserebende. Yani tunaangalia yani
Njata njata likoje?
hilo pila njata njata, yani kama ile design ya kuku kishingo ile wanavyokwenda namna ile. Ile ndio pila njata njata, yani kama tunakwenda kama hatutaki vile, kama tunakwenda kama hatutaki. Hilo ndio pila watu njata njata. Kwa hiyo tutaangalia twende na pila la aina gani. Kwa hiyo mimi sana sana nachotaka tu kuambia wapenzi na wanachama Simba Sports, tujitokeze kwa wingi, hata rafiki zangu wa Kigamboni, Mao Kigamboni na squad yake yote, tujitokeze kwa wingi tukaisupport timu yetu. Simba ni timu kubwa sana Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa jumla, hilo halina ubishi sana. Nachoambia tujitokeze kwa wingi, twende Chamazi tukaisupport timu yetu, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Inshallah tutafanikiwa.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Usidharau bajaji.
Hiyo naeleweka. Ukidharau bajaji unatakiwa usidharau bajaji, kwa sababu ukidharau bajaji ndege kufikisha nyumbani.
Asante.
Na kwale ya mwezi njiwa na mwenye kilanga apewi pole.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, shamba elewi.